Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote tunampongeza Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha siku ya leo kuwa pamoja nasi hapa na kuitikia wito wetu wa mkuu wetu wa wilaya baada ya kazi kubwa ambayo ilifanywa na wananchi wa wilaya yetu ya Iringa mjini hapa na kuweza kuwapata nyie wenyeviti wetu kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Ndugu wenyeviti, mimi nimepewa fursa ya kusalimia tu kwa sababu sisi tulishakutana na nyie, nadhani baada ya ushindi tumekutana mara mbili mara tatu. Lakini kikubwa kupata fursa hii mbele ya serikali yetu inaongozwa na mkuu wetu wa wilaya pamoja na kuu yetu ya wilaya na mkurugenzi, napenda kuna mambo tuwahusie kama Chama cha Mapinduzi. Jambo la kwanza, mmepewa dhamana kubwa. Moja, mmeaminiwa na chama mkaenda kupeperusha bendera ya CCM kwenye maeneo yenu. Lakini baada ya kuaminiwa na chama mkaenda mkaaminiwa na wananchi kwenye mitaa yenu. Kwa mkumbuke mna dhamana ya Chama cha Mapinduzi, lakini mna imani kubwa ya dhamana ya wananchi. Kwa mna wajibu wa kwenda kutimiza zile dhamana ambazo mmepewa chama pamoja na wananchi. Lakini mtambue nini wenye viti wa mtaa ambao mnatokana na CCM. Popote ulipo ni alama ya Chama cha Mapinduzi na mnakitumikia Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake katika eneo lenu. Lakini lingine, mkatimize wajibu wenu, majukumu yenu. Bahati mbaya wenye vitu wengi tunatoka nje ya majukumu yetu. Majukumu yenu yameainishwa, tena yako wazi kabisa, tena kwa lugha ya Kiswahili. Sasa utakuta mwenyekiti anaenda kufanya jambo ambalo sio jukumu lake. Kazi ya mtendaji, mwachie mtendaji ambaye mtaalamu ameitwa kwenye mtaa yenu kwa kumpa mashirikiano awasaidie kitaalamu. Kazi yako kama mwenyekiti, fanya kazi ya kuwaunganisha wananchi kwenye mtaa wako. Lakini kazi nyingine kubwa ni kuhamasisha wananchi wafanye shughuli za kimaendeleo kwenye maeneo yenu. Kuhamasisha wananchi wajitokeze kwenye shughuli za kiserikali kwenye maeneo yenu. Kuhamasisha wananchi wajitokeze kwenye mikutano katika maeneo yenu. Ndio kazi kubwa sisi wenyeviti wa serikali za mtaa. Moja, kuwaunganisha wananchi na kuhamasisha kwenye shughuli za kimaendeleo. Mtapofanya vibaya, mtakuwa mmekosea chama, sababu chama kina imani kubwa na nyinyi. Lakini mkumbuke kwenye kipindi hiki tunapita kipindi cha mpito kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Utapofanya vibaya wewe mwenyekiti, watu watakuadhibu wewe, wataenda kuadhibu chama ambacho kimekupa dhamana. Kwa hiyo tunawaomba nendeni mtimize wajibu wenu. Kuna baadhi, kwa taarifa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna wenye viti wanajiita kwamba sisi tulioshindikana. Nataka niwaambie hakuna mwenyekiti aliyoshindikana mbele ya CCM. Mwenyekiti yoyote ambaye yeye anaenda kufanya mambo ambayo sio yale ya msingi ya serikali wala chama kijamwagiza, chama kitachelewa kufanya maamuzi. Mkumbuke kwamba kuna mitaa baada ya 2019 wenye viti walitoka wakabaki wajumbe kukaimu hiyo nafasi, na bado tutaendelea na utaratibu huo huo. Na kumbuke tushakutoa hatutafanya uchaguzi. Kumbuka mwaka huu tuna uchaguzi mkuu, mwakani tunafanya utathmini kuendelea uchaguzi wa chama 2027, 2028 hatutafanya uchaguzi, tutaendelea 2029 ndio tutafanya uchaguzi wa serikali za mtaa. Kwa hiyo mtaa wako utaendelea kukaimu, tutaweka mtu akaimu pale. CCM oyee. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna baadhi ya wenye viti wao ndio wanaotengeneza migogoro kwenye mitaa yao. Yaani wewe mwenyekiti hata mwezi hujafikisha umeshaanza kutengeneza migogoro. Umeshaanza kugombana. Na migogoro mingi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hasa migogoro ya ardhi. Ukiangalia anayetengeneza ni mwenyekiti wa serikali mtaa. Unaenda kuhamasisha watu wabebe mapanga wakafanye vurugu. Eneo sio lako na kazi ya kule sio yako. Kazi uliopewa wewe mwenyekiti ni kusuluhisha ile migogoro midogo midogo ambayo haistahili kwenda kwenye baraza la kata wala kwenda mahakamani. Ndio kazi yako. Twendeni tukafanye kazi. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tutawapa mashirikiano makubwa sana. Nendeni mkawape mashirikiano wananchi, nendeni mkawape mashirikiano chama kwenye ngazi yako. Baada ya kuchaguliwa wewe sio mkubwa kuliko chama. Utaendelea kuwa mjumbe wa vikao vya chama, lakini chama kitakuwa kikubwa kuliko wewe. Kazi yako wewe ni kuunganisha chama na wananchi, kuunganisha serikali na wananchi. Lakini bahati mbaya baadhi ya wenye viti, ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, juzi tumeanza kupokea malalamiko zaidi ya mitaa 6. Watu wamekuja ofisi pale wanalalamika kwamba baadhi ya wenye viti wamekuwa kwenda kusema sasa mimi ndo nimeshinda, Ile ardhi nitaichukua, utaichukua ile ardhi yako. Ardhi yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Wewe sio yako, wewe umepewa dhamana tu pale kuisimamia. Sasa tuache waheshimiwa wenye viti, tuna jambo letu Oktoba, ili tushinde udiwani na Mheshimiwa Rais apate kura za kutosha. Ni nyinyi ambao mmetangulizwa, nyinyi mmetangulizwa kama icon yetu ya kusaidia kwenye uchaguzi ujao. Kwa mtapofanya vizuri katika hii miezi michache iliyobaki, ndio tunaenda kufanya vizuri kwenye uchaguzi ujao. Umeelewa ndugu zangu? Kwa sisi kama chama ngazi ya wilaya, ngazi ya kata na ngazi ya matawi, tuna wajibu wa kuwapa nyinyi wenye viti wetu mashirikiano, kwa sababu nyinyi ni watu wetu. Pale ambapo mnaona mnakwazika, sio utoke tu njooni ili tuone namna gani ya kutatua mambo ambayo yapo kwenye maeneo yenu, au sio ndugu zangu? Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nakupongeza kwa kikao hiki. Lakini jambo la ulinzi na usalama ni wajibu wetu, kwa sababu tuliahidi kwenye kampeni zetu. Ukienda pale Dar es Salaam, itapofika saa 5 mitaa utakuta imewekwa ulinzi, imefungwa, beacons zimewekwa kufunga ile mitaa. Na sisi naye tufanye, kwa sababu hapa mjini mitaa yetu ikifika saa 2 watu wanaporwa simu kwenye mtaa kabisa, hasa pale kwangu pale, ikifika saa 2 tu mtu kashaporwa simu. Jambo la ulinzi wa shirikishi ni sisi wananchi, sio jambo la kazi ya polisi, ni sisi. Kwa sisi wenye viti pamoja na wananchi tushirikishwe kwenye jambo la ulinzi na usalama, sababu ni wajibu wa kila mwananchi. Lakini kingine, tukae vikao, maamuzi mengi tuyafanye kupitia vikao. Mmepewa dhamana kuwa wenye viti wa vikao vya kamati ya mtaa, lakini mmepewa mamlaka kuwa wenye viti wa mikutano ya mikuu ya mitaa. Tutumie mikutano hiyo kutimiza yale na kuelimisha wananchi, kutimiza malengo yetu katika mitaa yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nakushukuru sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, CCM oye! Lakini pia mwisho nawashukuru kina mama kwenye uchaguzi huu ambao tulifanya tarehe 27, wanawake wengi mmeshinda wenyekiti wa serikali za mtaa, mjipigie makofi. Zaidi ya wanawake 59 ni wenyeviti wa serikali za mitaa. Sasa tuwe wanaume tujipange, wanakuelekea hivi, itapofika 2029 inawezekana wanaume tukawa ndio 59, waliobaki wote wakawa wanawake. CCM oye! Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, asanteni sana.